Salamu za William Ruto. Mumezipokea? Mumezipokea? Na kwa sababu pia tumekuja empowerment, ametutuma na kakitu pia. Hiyo mnafurahia sana. Hauna mwendete mwaigua he kanyamu. Na pia unajua nimewaambia tena hatuwezi kuja mwatinda mutwetereire tuke twarie tucoke tumutige uguo hari o kanyamu twarikia. Kwa hivyo muwe wataratibu tumalize, sivyo? Na sasa hapa nataka wageni wangu wasikie. Si nimewaona nimeleta wageni kutoka Taita Taveta, Nyeri, Kiambu, Murang'a, Garissa, kila mahali, sawa? Nakuru ni tuta mama, sio tuta. Wacha nione harambee. Mnajua chairperson wa chama tawala ako hapa, na nataka msiniangushe, cause nikiwa Nairobi huwa namwambia Nakuru, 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 harambee! Mko chini, mko chini. Harambee! Harambee! Na mnajua pia tuko na chief guest mwenye ako kwa barabara anakuja. Mnajua waziri mwenyewe, Waziri Murkomen is on the way. Sasa ndio tunaenda kumalizia, si ndio? Na najua mnataka kusikia sana kutoka kwa waziri wetu wa usalama, sawa? Na by the way, waziri wa usalama, kabla nisahau, nikwambie pia Nakuru tunashukuru cause the security team tuko nayo hapa led by our county commissioner ni A1. They are very good. Na tukiwaambia kuna shida, they are very responsive. Sasa munipe mimi 5 minutes, eh? I talk very quickly. Dakika 5 tu. Niwaambie, one, nilikuwa hapa Bahati juzi kupeana bursary. 25 million shillings worth of bursary za sub-county ya Bahati. Nikaenda pale Kabazi kupeleka bursary, ngojeni tu, za sub-county ya Subukia pia, sivyo? Kwa hivyo bursary tunapeana na saizi we are doing phase 2 ili tuwapee zile zingine. Nimefikisha bursary 440 million, na ndio maana naambia MCA tuongee vizuri watoto wetu Nakuru County tuweze kuwalipia day school, mzazi alipe 1,000 peke yake. Number 2, niliwaambia kama governor mama lazima watoto wangu wadogo wakule kwa shule. Na sasa uji kwa shule iko kila mahali. Hata watoto nasikia wanalia Saturday wanataka kwenda kunywa uji ya nani? Ya mama. Sasa wazazi, mimi nimewaletea program ingine, nataka kuanzia September, Oktoba nashoneshea watoto wangu wote wa ECD free uniform. Haya wazazi, hawa nao watoto wangu wa rika hii wenye ni vijana, nataka muniletee hawa watoto katika vocational training centers zetu za county, cause nalipia kila mtoto 30,000 shillings aweze kusoma. Muwalete tuwapatie skills, waweze kuwa plumbers, waweze kuwa electricians, waweze kuwa hairdressers, caterers, mechanics, kila kitu sawa sawa. Na ile tu itabaki hapo ni pesa ya lunch na pesa ya examination fee, na hata kama mzazi hana hiyo tutakupatia kama bursary. Tuendelee tusiendelee? Walimu wa ECD tumeendelea kuhire. We hired some last year under permanent and pensionable terms, na this coming financial year pia nawaongezea walimu wa ECD ili wazazi wawache kulipia walimu katika shule. Sasa katika maneno ya hospitali niko pale mstari wa kwanza kusema lazima hospitali zetu ziwe sawa, si ndio hiyo? Hapa Bahati tumeshikana na Kingdom Seekers Fellowship na tuko na hospitali yetu ya hapa Bahati Sub County yenye si mumeendelea kuona ikifanyiwa kazi. Hapa karibuni mtatuona pale tukikuja kufungua. Na by the way, andũ a Bahati mwĩ gũkũ Nĩ mũĩ nũ wakire thibitarĩ ĩyo ya mairo 10? No. No wamĩakire mĩaka ĩyo? Mzee Kihika Kimani, si ndio hiyo? Kwa hivyo lazima ni make sure imekuwa mzuri kabisa. Na on top of that pia alitujengea hii shule. Waziri wa usalama, pengine haujui, oh, he's not there. What I want my guests to know, my father back in the 70s is the person who built this Jomo Kenyatta High School yenye tuko hapa. Na alijenga hii shule, alisema alilala usiku na akaota shule kubwa sana katika Kenya. Na akafanya hiyo kwa sababu legacy is very important. Ile kazi kama kiongozi utafanyia watu wako, si ndio hiyo? Kwa hivyo hii shule iko hapa ni kubwa sana, na ndio maana tena akajenga hiyo hospitali maili 10, akasema you must have those facilities in addition kupatia watu wa Bahati mashamba. So mimi kama the daughter nasema sitaki mchezo na kazi, lazima niwafanyie kazi. So hiyo hospitali ya Bahati na pia watu wangu wa Subukia, mnajua nilipoingia nilianza ile level 4 pale ya hospitali ya Subukia, ni kuisha inaisha, si mumeiona? Nema na mtimionete. Ninakuja kuifungua hapa karibuni so that kazi iendelee, na pia ile programu yangu ya G2G ya mabarabara tumesumbuka sana juu ya mvua, lakini tunaendelea kuzitengeneza. Hapa Bahati tumefanya 47 kilometers so far na Subukia 34 kilometers, na tutaendelea mpaka tuimarishe barabara za Nakuru County. Katika upande wa trade niko na funds na pay groups za wamama, za wazee, za vijana, za PWDs, mnapata up to 200,000 na mkilipa mnaongezewa zingine. Tafadhali chukueni hiyo pesa, ni yenyu, nimewawekea kwa budget. On top of that, za groups nimeweka pia pesa za enterprise, za cooperatives. Na hapa Subukia, nani members? Kuna members hapa wa Suka Cooperative. Tumeipatia 5 million shillings so that you are able to add value to the milk, so that our dairy farmers waweze kupata value for that. So we continue to do that. Boda boda wangu tulikuwa na ahadi wakati wa campaign. I was not able to break that, to make it happen for the last few years, but sasa tuko na breakthrough. Nimeweza kupata pesa za pikipiki, nimewekea pia kama hizi za Wezesha. So nyinyi mtalipa 500,000 as a deposit na waletea electric bikes. Wachani niwaambie so that muelewe. Na waletea electric bike, kwa hivyo hamtakuwa mkiweka petrol. Si mnajua bei ya petrol iko juu. So mnalipa kila siku 180 shillings only. Si ndio? Hata si, so, no, zinachenjiwa katika fuel stations. Kwa hivyo nitakuja niketi chini tu na watu wa bodaboda katika Bahati na Subukia so that we make that happen. Najua mumegojea sana, nimeweka 40 million so that we can roll out that program. Oh, sikusema, nimesema 500,000. Sorry, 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 sorry. 5,000 shillings. 5,000. Sorry, sorry, sorry. Guys, sorry, nidauga nyingi muno. Haya, sasa katika Nakuru County pia tumeendelea kupeana hii fertilizer, kuleta fertilizer kutoka our president at a reduced rate ya 2500, na mimi kazi yangu kama county ni kuwaletea stores karibu na nyinyi so that mnaweza kuaccess hiyo fertilizer. Hapo kazi iendelee isiendelee? Mama anaelewa kazi yake? Ni mũranjokia, nĩ mũranyitirĩra, ona ndacambio, ona ndarumwo, tũrĩ o harĩa. Sasa pia national government, the good thing ya kufanya kazi na national government, tunaweza pia kuletewa zile projects zenye county hatungeweza kwa hatuna pesa. Sasa nyinyi watu wa Bahati, andũ no mauge ũrĩa makwenda kuga arĩa angĩ. Andũ a Bahati mwĩ gũkũ, affordable housing ya haha nĩ mũmĩonete? Phase 1 ĩgĩthira, rĩu me phase 2. Hiyo ni kwa sababu ya usaidizi wa His Excellency William Ruto. Nĩwe ũtũnyitĩrĩire, mũtikĩmũhũrĩre makofi. Pale Subukia nilikuwa na nyinyi, nikakuja kufungua ile ESP market kũrĩa Thubukia. Andũ a Thubukia mwĩ gũkũ na githĩ mũtirona thoko? Pia hiyo ni kwa sababu ya pesa ya William Ruto. Mpigieni makofi. Bahati, hapa Bahati, soko si imeanza hapa, a very big market, ESP market.
Hiyo pia tumesaidiwa, tumeshikiliwa na pesa ya Mheshimiwa William Ruto kutoka national government. Na sio Bahati pekee, mpaka Kabatini na Dodori, na mumeniona nikivisit hizo soko zote. Na githĩ tiguo? Mutige cira wa mũru ta wa mwega. Wangorwo mũndũ nĩ arutĩire wĩra mũkauga nĩ ekĩte atĩa? Nĩ arutĩte. Wale mumeteremuka na hii barabara kutoka Rironi Mau Summit, si mumeona hiyo kazi imeanza? Hiyo barabara tumelia miaka yote kwa sababu ya kulala kwa barabara, kwa sababu ya accidents zenye zimebeba watu wetu. Na sasa Mheshimiwa William Ruto ametushikilia hapo. Nĩ mũkũnyitĩrĩra, nĩ mũkũmũnyitĩrĩra. Ndikione kĩrĩa tamu ya kerĩ ya William Ruto gũkũ Bahati na Thubukia, si ndio hiyo? Nigetha tuthi na mbere gwĩka atĩa? Kũrutĩrwo wĩra. Nikimalizia, mũreke nyingĩre Inooro hanini nĩguo inyuĩ andũ akwa a Naikuru, mnajua tunasemaga Naikuru tikuo Central kana atia? Kũrũria nĩ ndĩmwendete mũno no aumĩte Kiambu. Wa Mũmbi nĩ mũrata wakwa mũno aumĩte Nyĩrĩ. Mũkami nĩ mũrata wakwa mũno nĩ wa Nyĩrĩ. Vero nĩ mũrata wakwa mũno nĩ wa Mũrang'a. Ndĩmeraga nĩ twendanĩte mũno no siasa cia Naikuru ticio cia kĩ? Cia Central. Ithuĩ gũkũ tũtikwenda gũka kwĩrwo ũhoro wa ũkabira. Gũkũ tũkoragwo kĩ? Ũrũmwe, na githĩ tiguo? Tondũ gwathũka nĩ ithuĩ twĩkaga atĩa? Nĩ mũgwĩtĩkĩra wa Mũnyoro ume na kũrĩa kuma oke atũhũrithanie macoke matũtige haha tũgĩtigwo? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Rĩrĩa ndĩrarĩ Nyĩrĩ rĩ, Mũkami maranjĩrire matirĩ na mĩgũnda ya kũmũhe mwarutwo gũkũ, mũgũthiĩ kũ? Na githĩ gũkũ tikuo mũciĩ? Ũguo tũikare wega na andũ arĩa angĩ, onao nĩ arata aitũ, onao matiendaga ukabila na nĩkĩo me mwena ũyũ. Hau nĩ mũgũtũnyitĩrĩra? Mũtikĩreke nyone na moko arĩa marauga Naikuru tũtikwenda kũhũrithanio. Naikuru twĩ kĩndũ kĩmwe, na githĩ tiguo? Tũkoragwo na andũ aitũ aya angĩ, the Luos, the Kisii, the Kalenjin, the Masai, the Turkana, andũ othe me Naikuru, nĩguo? Ũguo sisi tuendelee kukaa pamoja kama mandugu na madada. Hau nĩguo? Ndikĩrĩkĩrie hau. Na nikimaliza, wazee wetu, wazee wetu mko hapa, tafadhali, Nakuru tena tuna shida sana ya wazee kuua wamama, vijana kuua. Sasa juzi juzi, hata sio juzi, huyo mtoto hajazikwa, he mwana uroragirwo njoro mabebe-inĩ. Nĩ mũronire? Nĩ mũronire? Mwana ũcio ona ti mũthike, tũgathiĩ kũmũthika Tuesday. Mwana mũnini wa cukuru akoragwo kiunyama ũru mũno. Kwa hivyo tafadhali nekei to make sure security is paramount, si ndio? Haya, gũkũ Naikuru, wewe keti, wewe keti chini. Gũkũ Naikuru nĩ mũronire mũirĩtu ũretagwo Anita? Si mliona msichana anaitwa Anita? Pia huyo na yeye alichinjwa na bwana yake mjeshi pale. Nĩ mũronire? Erega gũthikwo, onake erega gũthikwo na nyuki juzi. Jana tena nimeona kuna msichana mwingine wa Gilgil. Bwana yake alikuwa huko kwa jeshi na huyo msichana ameuawa. Ameonekana jana. Ũguo rĩ, nekei na gũkũ gwitũ Bahati, na githĩ mũtiũĩ ũguo? Bahati he mũtumia mũkũrũ ũroragirwo. So your ex waziri wetu wa usalama, nasema hii tukiwa hapa pamoja, our security team unajaribu sana but kuna shida. We have a problem. So ukiongea utatusaidia what we need to do. But pia nawaambia usalama starts also with us. So tuwe tukisema, tukiona kuna mtu anaharibu maneno pale, we make sure we say it. Sawa sawa. Na ũhoro wa njohi na drugs, icio nacio nĩ thĩna. Na githĩ tiguo? Mũtikĩreke ndĩkĩrie hau. Ate njohi, na githĩ tiguo? Mauga icio si ni mbaya? Hiyo ni mbaya. So mliona mchungaji wetu pale Dumia, pia nake nĩ tũkũragwo aroragirwo. Ũguo there is a problem. Na sasa because waziri wetu ako hapa na our security team iko hapa na nyinyi over 12,000 people mko hapa, wacha tusikie venye tutaongea hapa leo, we know what to do, si ndio? Lakini pia waziri wetu Murkomen, wacha pia niseme asanti sana, tunakushukuru kwa sababu pia uli unlock ile strike ya matatu yenye ilikuwa, si ndio? Na nĩngĩratũreheire thĩna tondũ tũhũthagĩra matatũ, na githĩ tiguo? Kwa hivyo Mungu amubariki. Haya, nĩ mũthikĩrĩirie rĩu nĩgetha ndĩmwĩtĩre waziri, nĩ mũrenda kũmũigua nĩgetha mũigue ũrĩa kuga.
No atanoka rĩ, nĩ ndĩrenda one gũkũ Naikuru harĩa tũrĩ. Twĩkũ Naikuru. Mwĩ hau. Na nikimalizia ya mwisho, huyu mheshimiwa Gikaria, si mlimchagua Nakuru East, ilimchagua 3 times. Haya, uko Subukia, mheshimiwa mwenye yako amechaguliwa mara ngapi? Maita merĩ. Njoro Gathambi acagũrĩtwo maita merĩ. KK wa Moro acagũrĩtwo maita merĩ. Mwalimu wa Kuresoi South acagũrĩtwo maita merĩ. Nĩkĩ mũragia gĩtĩ kĩa gavana? MP mũgacokia, arabu gavana mũgacenjia, mũgacenjia, mũgacenjia. Raundi ĩno mũtigacenjie, na githĩ tiguo? Hii raundi mnashikilia. Cabaci ĩgarũrwo kĩ? Maita merĩ. Nake mũrembo witũ rĩ, na githĩ wĩra ndararuta? Na nĩ muonete nginya rami gũkũ. Mũtikĩmũnyitĩrĩre mũrembo ĩ, mũkĩgarũra cabaci ya gavana rĩ, mũgarũre ya mũrembo ĩ, na mũgarũre ya president na ya wa MCAs. Nĩguo? Ngai ndakĩmũrathime, amwĩke wega. Na empowerment, kwa sababu we came for empowerment, twarĩkia rĩ, tũtigũkĩrana. Kwa hivyo mtulie tu tuigue waziri alafu nĩtũkwĩrana. Sawa? God bless you na wapenda. Harambee!